Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMJONS ameweza kuposti bwana hapa picha akiwa yeye mama yake pamoja na DIAMOND Platnumz, mama yake ambaye tunafahamu anafunga ndoa na of course harusi ilikuwa ni pambe. Watu walifurahia, watu waliburudika, watu walikunywa, watu walilewa, watu walifurahia. Yani kila mmoja alikuwa ni safi safi. DIAMOND Platnumz kama ambavyo aliahidi kwamba wao bwana hawanaga jambo dogo. Wao bwana hawanaga jambo dogo. DIAMOND Platnumz anakuambia kwamba tunaitogwa, tunapewa mialiko kwenye shughuli za watu. Tunaenda tunasimamisha vijiji. Leo hii shughuli yetu wenyewe iwe ndogo haitakubalika. So DIAMOND Platnumz akasema lazima hili jambo liwe kubwa, na kweli jambo limekuwa ni kubwa. Watu wameburudika, watu wamekunywa, watu wamelewa, watu wamekula kujigaragaza. Sasa kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa. Watu wengi bwana wanasema Mama ROMJONS bwana mbona anaolewa sasa hivi, wanashangaa. Wakati watu wanafunga ndoa mpaka wazee. Tunaona watu huko Kenya wanafunga ndoa wazee, wapi nchi za watu huko wanafunga ndoa wazee. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida sana. Sasa kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa, alafu hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli. ROMJONS alikuja tu kuweka emoji za love. ROMJONS alikuja kuweka emoji za love. Baada ya kuweka emoji ya love, hapa comment za waja ni nyingi kweli. Esma Platnumz alikuja na kusema kwamba biharusi wetu pambe sana. Yakaja akasema ina maana Romeo na ukubwa wake huo wote ameshindwa kumwambia mama yake asiolewe, alee tu wajukuu. Ina maana ROMJONS na ukubwa wake huo wote ameshindwa kumwambia mama yake asiolewe. Kwa sababu kwamba we naye Esma fanya tuone yako bwana, sio kila siku kusema harusi za wengine. ROMJONS akaja akamjibu Esma kwa kumwekea emoji ya love. Akaja akasema kwamba huyo si mama yake, itakuwa ni dada yake. Mama Romeo ni mtu mzima halafu ni mweusi. Kwa sababu kwamba huyo sio mama yake Romeo, kwamba huyo sio mama yake Romy bwana, huyo itakuwa ni dada yake. Mama yake Romeo ni mtu mzima alafu ni mweusi fulani hivi kama mama yake Chibu. Huyo akaja akasema ni mama yake Mwaya. Kwa sababu kwamba kwa kama kapata mwenza wake asioane bali unataka wazini. Kama kapata mwenza wake unataka wasioane bali wazini. Kwa sababu kwamba point hakuna mzee. Anasema uzee kwenye mapenzi jamani, kila mtu ana deserve kuwa happy. Mwingine pia akaja akasema kwamba makeup hadi shingoni jamani. Makeup hadi shingoni. Kwa sababu kwamba uliza ni nini uambiwe, acha ushamba huo. Jamani kuna watu ambao pia hawaelewi, hawamjui hata mamake ROMJONS. Huyu ndo mamake ROMJONS jamani. Huyu akaja akasema kwamba mwambie ni hiyo nguo alovaa jamani. Huyu akaja akasema lesi ya hiyo nguo alovaa na sio makeup. Kwa sababu kwamba wewe ndo mshamba kabisa, hujui hata shingo iko wapi. Umeunganisha kwamba umeunganisha na mabega. Ya maana gani? Sasa kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema awote Bimdashi kanipa moyo, kumbe nitaolewa hata miaka 25 mbele. Akaja akasema kwamba haraka ya nini mai wangu, wanaume wapo tu. Kwa sababu kwamba kabisa, ila tutafuteni tu pesa. Kwamba bwana wanaume wapo ila tutafuteni tu pesa. Kwa sababu kwamba kaka zangu na mama zangu nawapenda sana. Huyo ni Nana Doris. Alafu ROMJONS hapa akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama huna ndevu za mashavuni wewe ni Zuchu tu. Anyway, kasema hayo kakabili, sio mimi. Huoni mwenzio alivyo tafakari kiroho. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii imeenda, imeenda hii bwana. Kwa sababu kwamba nawapenda sana, mpendane hivyo hivyo hadi mwisho wa dahari. Akaja akasema kwamba halafu wapo watu mioyo inapondeka kwa kukata tamaa. Hebu vuteni subira, haraka ya nini jamani? Mioyo yenu kuweni na subira, kuolewa kupo tu. Huyu akaja akasema kwamba na Aunty Zai tunasubiria aolewe ndoa na Professor J Bill, sio maana gani? Huyu akaja akasema kwamba okay, na Aunty Zai tunasubiri arenew ndoa na Professor Billy. Okay, Billy Mazengo. Na huyu hapa maana kama alizungumzia issue ya Jua Kali huko kwenye tamthilia ambayo ROMJONS anacheza.
Huyu akaja akasema he makaka. Huyu akaja akasema oh, anasema huyo wa katikati ni nani? Huyu akaja akasema ndo bi harusi Bi Aisha huyo. Kwa sababu kwamba tani tani huyo my mom Romy Jons. Mwingine pia akaja akasema lengo lilikuwa medali, kwa nini wasingekimbia marathon hawa watu? Akaja akasema kwamba bado mimi tu kuolewa, kwa sababu kwamba umri huo mama anaolewa afanye sherehe kabisa, aolewe, unafanya na sherehe kabisa, aolewe kimya kimya bwana. Yes, huyu hapa anapendekeza kwamba kwa umri ambao yuko nao mama yake Romy Jons, na maana yake alipaswa kuolewa kimya kimya. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona hii familia haieleweki, mara Romy mama yake hayupo kalelewa na mama Mondi, anasema vitu mix mix tu kudadeki. Huyu hapa anachanganya nadhani. Katika hii familia historia yao ni kwamba Romy Jons ameolewa na mama ameolewa. Romy Jons amelelewa na mama yake Diamond Platnumz, Mama D. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba unaambiwa huyu mama yake Romy Jons alikuwa ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye anazunguka sana katika sehemu mbalimbali, issue za biashara, so unajua tena. Sasa kwa akaona nikiwa natembea tembea sana na huyu mtoto wangu maybe hata soma na nini, so unajua tena mimi kuwa busy na biashara, kwa hiyo maana yake mtoto hawezi kusoma vizuri. Kwa akaamua sasa yule mtoto ambaye ni Romy Jons akae na mama yake Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia alikuwepo pale. Kwa maana yake wakawa wote wanasoma wote, wamesoma wote, wamemaliza wote na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaishi pamoja. So mama yake Romy Jons alikuwa analeta tu matumizi nyumbani na nini, unajua zile, namletea nguo na nini hivyo yani. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mbona hii familia haieleweki, mara Romy Jons kalelewa, mamake hayupo, kalelewa na mama Mondi na nini. Huyu akaja akasema kwamba kwani kulelewa na mama mkubwa mpaka mama yako awa hayupo? Kwa sababu kwamba umeelewa nilichomaanisha au umekurupuka? Kwa sababu kwamba tatizo lipata habari za mitandaoni ila familia haijawahi kusema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba wambea ndo wanapata tabu, kwa sababu kwamba kudadeki hata nimepona kichaa, hata nimepona kichaa, wacha nirudi uraiani. Kwa sababu kwamba iko hivi, Romy Jons pamoja na Mondi wamelelewa na Mama Dangote, lakini Mama Dangote hakumzaa Mondi, akamzaa Mondi tu. Yakaja akasema wamelelewa pamoja, ila Romy Jons mama yake ni mwingine. Okay.